E bwana, mambo vipi? Ni wakati mwingine bora zaidi wa kwenda kufahamishana na kujuzana zile taarifa zote za kimichezo ambazo zimeweza kujili, lakini pia kuweza kuchomoza kunako anga ya kimichezo. Kubwa zaidi ni kusi uweze kusubscribe hapo katika maandishi ambayo yameandikwa subscribe, kisha itatokea alama ya kengele. Tafadhali bonyeza kengele hiyo, hapo utakuwa umefanikisha kuweka njia rahisi kabisa ya wewe kuzinyaka taarifa za michezo haraka zaidi. Sasa kubwa zaidi ambalo ni ya kusogezea masikioni mwako hivi sasa ni kuelekea fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya mnyama Simba Sports Club ambapo atamenyana na RS Berkane ya pale nchini Morocco. Sasa taarifa ni kwamba najua taarifa hii inaweza ikawashtua wadau wa soka hapa nchini Tanzania, lakini hususa mashabiki wa Young Africans, lakini pia bila kusahau mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwani tujikumbushe ambapo mwaka 2024 tarehe 5 ya mwezi wa pili ilikuwa ni mechi ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans ambapo Mamelodi Sundowns waliweza kuwaalika Young Africans pale nchini Afrika ya Kusini, na mwamuzi ambaye alikuwa akisimamia mchezo ama sheria 17 za mchezo huo ni Beida ambaye ni referee ambaye atakwenda kutumika katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho baina ya mnyama wekundu wa Msimbazi Simba ambapo atacheza na RS Berkane kule visiwani Zanzibar katika dimba la New Amani Complex. Tukumbuke refari huyu amekumbwa na shtaka ambalo wananchi Young Africans hawatoweza kulisahau, kwani katika mechi hiyo ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns refari huyu aliweza kuwanyima Young Africans goli la Stephane Aziz Ki ambapo aliweza kupiga shuti mnamo dakika ya 58 langoni mwa Mamelodi Sundowns kupelekea goli hilo kwenda kulitazama katika kifaa maalum cha VAR, lakini refari huyo alikataa na kusema kuwa kwamba sio goli, na hivyo Young Africans kukosa pointi muhimu katika mchezo huo, ambapo sasa Young Africans waliweza kutoka katika mchezo huo. Lakini pia tukikumbushe, refari huyu ni raia wa Mauritania ambaye hivi sasa amepewa rungu la kwenda kuchezesha mchezo wa fainali kati ya mnyama wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya RS Berkane katika dimba la New Amani Complex. Mashabiki wa hapa nchini Tanzania wanamkumbuka vyema Beida ambaye hivi sasa anajiandaa akipasha mwili moto kwenda kuchezesha mchezo wa fainali. Sijajua wewe unampokeaje refari huyu kwani tukumbuke refari huyu tayari ameshakumbwa na kashfa ya kuinyima goli Young Africans katika mchezo wa robo fainali michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Yapi maoni yako juu ya mwamuzi huyu ambaye anakwenda kukiwasha katika mchezo wa fainali kati ya Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane ikiwa ni fainali ya mkondo wa pili kule visiwani Zanzibar? Na taarifa hiyo baada ya wekundu hao wa Msimbazi Simba na viongozi wake wakishirikiana kwa pamoja kulazimisha mchezo huo kuchezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, lakini jitihada zao ziliweza kufua dafu na mwisho wa siku mchezo huo utachezwa kule New Amani Complex katika uwanja wa kule visiwani Zanzibar, na refari ambaye atasimama kati ni huyo Beida raia wa Mauritania ambaye mashabiki wengi na wadau wa soka hapa nchini Tanzania hawawezi kumsahau kwa haraka zaidi. Kwa mengi na mengi usisahau kusubscribe hapo katika maandishi yanaandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupokea na kupata taarifa zetu za kimichezo. Hadi wakati mwingine, bye bye.